Amen.
Kwa hii maisha kuna wakati kila mtu atakuwa kwa kona. Saa zingine kuna maneno inakusumbua, hata saa zingine afya inatusumbua, hata saa zingine maneno ya jirani inaweza kutuletea changamoto. Kwa hii dunia lazima kila mtu siku moja atakuwa kwa kona. Leo ninataka kusoma Zaburi ya 34 na mstari wa 4. Zaburi ya 34 iliandikwa na Daudi. Daudi aliandika hii Zaburi akiwa kwa kona. Alikuwa amefukuzwa na Sauli. Kila pahali ilikuwa kumechemka, hakuna pahali angeenda. Kwa hivyo Daudi ikabidi akatoroka na akaenda kwa Wafilisti, na yeye akaenda kwa mji wa Goliathi mwenye alimuua. Kufika huko watu wakatambua ni Daudi mwenye aliua Goliathi. Kwa hivyo yeye ndio apone, akajifanya kama mwendazimu na akaanza kumwaga mate kwa mdomo ikiteremka. Walipomleta kwa mfalme Abimelek, akasema huyu mtu kichwa yake imeruka, wachana naye. Na yeye akaokolewa. Na alipookolewa akaandika Zaburi hii ya 34, na akaandika na mstari wa 4 akasema, nalimtafuta Bwana naye akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Je, nikiwa kwa kona nitafanya nini? Jambo la kwanza, nitatafuta Bwana. Na ukitafuta Bwana, yeye anajibu ya kila jambo. Ukiwa na shida ya kiroho, yeye anakusamehe.